Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa. Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa.
Uko sawa?
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara. Kamta unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala.
Na mtazamaji wa Ayo TV, kama unavyowashuhudia tayari washafika waimbaji wa taarab hapa jijini Mwanza kwa ajili ya shughuli ya raha za pwani Mwanza. Asalamu alaikum.
Salamu.
Poleni na safari.
Alhamdulillah.
Mmejiandaaje?
Tuko vizuri, tunamshukuru Allah.
Ndio.
Tunawaambia tu waje kwa wingi, waje kutuona. Tumekuja mapema ili waelewe kwamba tumetamka tupo, basi tupo kweli.
Sawa. Wewe mara yako ya mwisho kuja Mwanza ilikuwa mwaka gani?
Hata sikumbuki, labda sijui miaka 5 iliyopita au 4, kitu kama hivi.
Iliyopita. Ndio. Waambie wenye shauku ya kukuona ambao wamekumisi, umewaandalia nini?
Kuna vitu vizuri vizuri, waje wenyewe. Siku hiyo mtoto hatumwi dukani. Na watamani kama wao wanavyotutamani. Waje watu kwa wingi na sisi tuko pamoja na wao inshallah. Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa. Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa.
Asante sana, tukuruhusu ukapumzike, baadaye tutakutana.
Asante sana.
Ehe, dada Lera, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Mzima.
Pole na safari.
Asante, nashukuru.
Mwanza.
Tumefika.
Unawaambiaje?
Mwanza nawaambia mambo ni hivi. Waje kwa wingi, waje kuona mambo yetu.
Wewe ulikuja mara mwisho lini?
Nilikuja mara ya mwisho, sikumbuki, lakini tulivyorudi mjini tulikuja.
Mlikuja. Mapokezi yalikuwaje?
Mapokezi yalikuwa sio makubwa sana.
Lakini this time walivyowasubiri.
Naona mambo yatakuwa ni hivi.
Sawa, una lolote kwao?
Napenda kuambia waje tu kwa wingi, waje kuona mambo yetu, mamalkia hawa watatu kwenye stage moja.
Asante sana. Karibu.
Asante.
Tuko na mamake Zuchu, Bi Khadija Kopa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Uko sawa?
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara. Kamta unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala.
Mashallah.
Jamani,
Tunajua na wewe una muda hujafika.
Lakini hivi karibuni nilikuja, lakini nilikuja kwenye shughuli ya wanawake, ya wanawake.
Ya kichama. Ndio.
Nilikuja kwenye shughuli ya wanawake, lakini sikukaa sana, siku moja tu pale nikaimba nikarudi. Lakini leo ndio nimekuja rasmi kwa show maalum hii ya Malkia watatu, Malkia wa nguvu, tunayejiamini, watu ambao tuna mambo yetu, tuna hadhi zetu mjini na watu wanatujua, hatujarogwa.
Ndio. Unawaambiaje watu wa Mwanza?
Nawaambia waje kwa wingi, waje watusapoti, kwa sababu hii ndio njia moja ambayo ya kurudisha pia mziki wetu zaidi. Kwa hiyo waje watusapoti, waje tufurahi pamoja, tucheze, tufurahi.
Asante sana. Kajiandae mamangu, nikuache ukapumzike.
Aya, asante.
watu wanaisubiri Y2K ndo mimi.
Unawaambiaje?
Jamani, wana Mwanza, raha za pwani ndo hivyo, wasanii wameshafika. Karibuni kwa wingi siku ya Jumamosi tarehe 3 pale ukumbi namba 1 Rock City Mall. Mama Malkia ndo ameshaingia mjini. Mwanza ni ya moto sasa hivi, Mwanza ni ya joto sasa hivi. Kina baba, kina mama, kina baba, mshike mke wako mje kwenye raha za pwani Rock City Mall. Karibuni sana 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 sana.